Umetafuta mashoga, umekosa mashoga, umeona ushoga na Naomi. Yule sio shoga. Ipo siku utakuja kunikumbuka kwa nini nimeongea maneno haya mbele yako.
Umeanza. Umeanza Wisha. Unaniona sasa hivi mimi shoga yangu ni Naomi, wewe leo inaanza kukeleketa, si ndo maana yake? Kipindi kile ulikopo unakula naye, unalala naye, unavaa naye. Mbona ulikopo usemi kwamba ana tabia mbaya? Eh? Umegombana naye sasa hivi leo inakuuma eh? Naomba uniache. Tena mimi nimekuja hapa kwenu nyinyi. Msitaki kumuongelea Naomi hapa na sipendi hiyo tabia.
Ongea wewe shoga yangu, nikiongea mimi nitaonekana mbea.
Hivi shoga yangu kama anavyozungumza Wisha. Kwa hiyo mashoga wote umewakosa kumchukua yule kahaba, malaya, kila tabia zote za uchafu anazo yeye. Kwa hiyo na wewe upo kama yule, si ndio? Tujue na wewe upo kama vile.
Unaambiwaje? Ukitembea na mwizi na wewe lazima utahesabiwa mwizi. Ukitembea na malaya lazima nawe utasifika malaya. Ukitembea na chokola na wewe utaonekana chokola. Shoga yangu anayekwambia nakupenda, mimi nakupenda, ndio maana nakwambia.
Kabisa.
Naomi siku hizi kabadilika. Sio kama yule nilokuwaga naye mimi. Sasa hivi wanaume kaweka mbele, Naomi yule. Sasa hivi yeye ndo anajiona mzuri kamaliza kila kitu, kisa amejaliwa lile tako. Unajua sababu mimi na Naomi kutokuongea? Unaijua? Naomi sio shoga. Naomi kagombanisha mtaa juu kule, hawaongei.
Yaani kiufupi tabia yake sio nzuri. Tena tabia yake ni mbaya. Sasa kama na wewe umeingia kwa yule msichana na tabia zake umezibeba, shoga hapa umenyia kambi. Hatukutaki. Si unaelewa?
Kabisa udugu wangu.
Yaani hapa hatukutaki. Hatutaki kukumung'unyia wala kukutafunia. Tunakwambia live. Hapa kwangu umenyia kambi na hatukutaki. Habari ndio hiyo.
Sawa dada.
Hapa kwani kuna nini? Kuna dhahabu, kuna almasi ama kuna fuko la hela au kuna chimbuko la hela hapa? Ha? Eti usije. Sijui dada. Umechelewa tu kuongea kweli.
Nenda. Hatutaki watu wa malaya malaya hapa.